Unaambiwa ili ujulikane kuwa msanii mkubwa uwe unazungumziwa kila wakati, yani kila wakati watu wanakutafuta katika mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Google, WhatsApp, YouTube, Facebook, wote wanatona kuzungumzia, basi jina lako linazidi kuwa kubwa na umaarufu wako unazidi kuongezeka katika platform za YouTube, za Google na Twitter au Instagram. Sasa leo nitazungumzia mitandao mikubwa ambayo imekuwa ikichapisha habari za Harmonize na jina la Harmonize imeonekana kutafutwa sana katika mitandao hiyo. Hapa nitazungumzia YouTube, nitazungumzia Instagram, Twitter na Google. Google wametoa kile ambacho kimetokezea baada ya msanii Harmonize kutua tu katika taifa au nchi ya Tanzania. Jina la Harmonize limeweza kusachiwa sana katika platform ya Google, huku ikiwa imeshika rangi nyekundu, ya kijani na rangi ya njano. Jina la Harmonize limeweza kusachiwa mara milioni 10, huku nchi ya kwanza kuwa ni nchi ya Tanzania, ya pili kuwa nchi ya Kenya, ya tatu Uganda na ya nne ni nchi ambayo Harmonize alipata show huko Marekani. Platform ya pili ni platform ya Twitter ambayo imeonekana jina la Harmonize kutweet mara nyingi zaidi kuliko jina la msanii yoyote hapa Bongo. Jina la Harmonize limeonekana kutweet mara 3,000 kuliko vitu vingine vyote ambavyo vimeonekana vikitafutwa katika platform ya Twitter, huku Harmonize akiwa na mengi ya kusema baada ya jina lake kuonekana mara nyingi katika platform ya Google na Twitter. Pia katika platform ya YouTube, Harmonize ameonekana kutrend namba 1 katika account official channel ya Millard Ayo kwa kile ambacho kimezungumziwa na Harmonize siku ya leo baada ya kutua tu katika nchi ya Tanzania. Harmonize amezidi kushika vyombo vya habari na kuzungumziwa sehemu kubwa kubwa duniani. Hii itamfanya Harmonize kufika mbali sana na mwakani kuchaguliwa katika tunzo za Grammy. Tunzo za Grammy, ili upate nafasi ya kuchaguliwa, lazima uonekane impact yako, jina lako katika platform kubwa kubwa kama Google, YouTube, Instagram na Twitter. Ikiwa utazungumziwa sana, basi hiyo ndio itakuwa nafasi yako pekee kupata nafasi ya kuweza kuchaguliwa katika tunzo za Grammy. Kwa hiyo Harmonize ana nafasi kubwa sana za kuchaguliwa katika tunzo za Grammy mwakani. Ikiwa wewe ni mdau na mfuatiliaji wa mziki wa Bongo Flava, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea kwa msanii Harmonize na ukuaji wake? Tunakuomba udrop comment yako chini. Watu wengi baada ya tweet za Harmonize kuenea sana na msanii huyo kuonekana kuchukua trendi kubwa katika mitandao ya kijamii, kila mtu akawa na kuongea kivyake vyake, huku akisema kwamba msanii Harmonize alivyokuwa tofauti ambavyo Diamond Platnumz alitegemea. Alitegemea kwamba msanii Harmonize angeweza kupotea faster tu kama alivyoweza kupotea Rich Mavoko, lakini jambo hilo likawa tofauti kabisa kwa msanii Harmonize. Msanii Harmonize anakuambia kwamba ili apotee labda Mungu atake, lakini katika mziki wa Bongo Flava atakuwepo na ataendelea kuwepo kwa sababu amezaliwa kufanya mziki na sio kucheza na mapenzi. Wewe una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea katika platform ya Instagram, YouTube, Twitter, Google na Facebook? Tunakuomba uweke maoni yako, wazungu wanasema comment, ila usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on